Kabla ya mkutano wa hadhara wa Jacaranda, Raila Odinga wakiandamana na wandani wake walianza siku kwa maombi katika kanisa la Jesus Teaching Ministry eneo la Donholm, Embakasi. Hapa Odinga alishikilia kuwa ushindi wa Agosti 9 ulikuwa wao na kumtaka Rais Ruto kuondoka mamlakani ili ashikilie uongozi.
Sasa Bwana Ruto, tunasema wewe umekuwa Zakayo mtoza ushuru wa Kenya. Wewe tunasema ukubali kama ulishinda kwa uchaguzi, toka katika Ikulu, baba aingie huku ndani.
Kulingana na barua kutoka kwa idara ya upelelezi nchini DCI, idara hiyo inataka kufanya uchunguzi baada ya ripoti ya mfichuzi kutoka kwa IEBC aliyedai kuwa Azimio waliibuka washindi uchaguzi uliopita. Odinga anaonya kuwa DCI haiwezi pata ukweli.
Sisi kama wanaazimio tunataka ukweli ujulikane, na ukweli utajulikana ikiwa kama watakubali tuingie katika ile server ya IEBC tukague. Nimeona yule anaitwa DCI anasema anataka kufanya uchunguzi. Bwana DCI, wewe ni mwajiri ya Bwana Ruto, huwezi kufanya uchaguzi. Wewe unafanya na nani uchaguzi ya nini? Wewe ni pagazi ya Ruto.
Baadaye safari ya kuelekea uwanja wa Jacaranda iling'oa nanga na msafara kupitia hadi maeneo ya Soweto kabla ya kuingia uwanjani. Odinga akitishia kutoa video na picha zinazoonyesha mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, Moya Bolu na Abdi Guliye wakizuru nyumbani kwake.
Ati kuna watu walikuwa wanataka kuhonga yeye, hata wale wenzake si Bwana Guliye na Bwana Bolu. Nataka niwaulize hao, mlienda kwa jumba ya baba kufanya nini? Polisi baba walikuja kwangu kufanya nini? Waliniomba nini? Waliomba nini? Unajua kama mimi niko na picha yao.
Aidha, kinara huyo anashikilia kuwa mkutano mwingine kati ya makamishna hao na aliyekuwa waziri Raphael Tuju ulifanyika.
Bwana Chebukati na Bwana Guliye na Bwana Baru, unajua kwamba Bwana Tuju vile vile ako na runinga, ako na filamu. Si wakati mnaenda kwa nyumba yake, anaweza kutoa na atatoa. Ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga. Hao ni watu wachafu. Bwana Chebukati ni mtu mchafu, anatakana apelekwe jela.
Odinga anatilia shaka jopo la kusikiza kesi ya kutathmini utendakazi wa makamishna wa IEBC, akishikilia kuwa hakuna lolote nzuri litakalotoka kwenye jopo hilo.
Tukate shauri moja peke yake ya kwamba Ruto must go.
Odinga anamuonya Rais Ruto dhidi ya vitisho.
Hii mambo ya maandamano tunajua ni nini? Tunaambia Bwana Ruto, wewe hujui sisi. Hujui sisi. Kunauliza Bwana Nyayo. Baba yako anauliza Bwana Nyayo. Hujui sisi. The power of the people, the voice of the people is the voice of God. Vox Populi, Vox Dei.
Tukitoka hapa, tusiharibu ushindi wa baba, tusiharibu ushindi wa baba. Kama ni maandamano, iwe ni ya amani kama ya leo.
Mkutano huu pia ulitumika kama nafasi ya kupinga hatua ya serikali ya Kenya Kwanza kutaka kubinafsisha makampuni ambayo yanasemekana kutokuwa na faida.
Makampuni hayo yote wanataka kuuza bila bunge kujua ni wanafanya nini. Ruto na marafiki yake wanataka kununua hizi makampuni, kuchukua makampuni yetu yote.
Azimio wanashikilia kuwa Wakenya wanaumizwa na ushuru katika serikali ya Ruto.
Bwana Zakayo, Wakenya wamechoka na ushuru zako. Tumeambia Wakenya wakatae kutoa ushuru kwa Bwana Zakayo.
Uchumi wa nchi hii umezoroteka. Baba kama angelikuwa pale, sisi tungelikuwa mahali pengine. Mimi nimeibiwa kura 2.8 million.
Jumapili ijayo muungano huu unatarajiwa kufanya mkutano uwanja wa Kamukunji, Kibra, kabla ya kuelekea kaunti ya Machakos. Martin Opio, K24 TV, Nairobi.
Hello?